Hongera kubwa kabisa kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kwa kujipatia mtoto wa kiume siku ya leo, siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, Tanzania. Leo ukiingia Instagram, kitu ambacho unakiona ni picha ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, na pembeni pale kuna picha ambayo imeunganishwa ya mtoto mdogo. Na chanzo cha karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, inasemekana kwamba Diamond amejipatia mtoto wa tatu wa kiume. Diamond Platnumz ana watoto wawili wa kiume, kuna Nillan, kuna Dylan, na this time tumempata jembe mwingine ambaye anatoka kwa Tanasha Donna. Mpaka sasa hivi hatujajua jina ni nani, lakini jinsia ni mtoto wa kiume, na mtoto huyo ni mtoto wa kwanza kabisa wa Tanasha akiwa na umri wa miaka 24. Of course Tanasha na umri wa miaka 24, na siku ya leo anajipatia mtoto wake wa kwanza kabisa wa kiume. Of course ni taarifa nzuri sana na taarifa ambazo zimefurahisha kila mmoja ambaye alikuwa anasubiri kwa hamu tukio la Diamond Platnumz kupata mtoto. Diamond mpaka sasa hivi hajaposti kitu chochote, kwani inasemekana Diamond ameshinda hospitali siku nzima, na pia Tanasha hawezi kuposti chochote, kwani as you know that kwamba haruhusiwi kushika simu siku ya leo. Ni taarifa ambazo watu wengi wamepokea kwa furaha sana na ni kitu ambacho walisubiri watu kwa hamu sana. Lakini kuna kitu ambacho kimeibuka siku ya leo, siku ambayo Tanasha amejifungua mtoto wa kiume. Siku ya leo kupitia Instagram moja kwa moja kuna story kuhusiana na Zari kutua nchini Tanzania. Na watu wengi wanahisi kwamba huenda Zari amefuata kitu kimoja Tanzania. Sasa ni nini Zari amefuata? Basi tutajua mbele ya history. Of course Tanasha pamoja na Zari ni watu ambao hatujawahi kuona wakigombana wala hatujawahi kuona wakitupiana maneno kama ilivyokuwa kwa Zari na Hamisa. Zari na Hamisa walikuwa wanatupiana maneno kila kukicha, lakini Tanasha na Zari wamekuwa sawa tu na hawajawahi kutupiana maneno. Na kuna interview moja ambayo Tanasha alipata kuulizwa swali kwamba anamchukuliaje Zari the Boss Lady. Mwanadada Tanasha alisema anamchukulia Zari kama mama mzuri wa watoto wa Diamond Platnumz, na anatamani siku moja apate nafasi aweze kuonana na Zari na aweze kuonana na watoto wazuri kabisa wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Hivyo basi Tanasha hana tatizo lolote na Zari the Boss Lady. Sasa siku ya leo kuna picha mbalimbali ambazo Zari amekuwa akiposti moja kwa moja kupitia Insta story pamoja na Snapchat. Kuna picha ya kwanza kabisa aliposti, aliandika Hello Tanzania. Hiyo ni picha ambayo ilikuwa inaonyesha wingu kwamba yupo kwenye ndege anakaribia kushuka Tanzania. Lakini baada ya kushuka Tanzania, Zari moja kwa moja akaposti picha moja ya chakula kizuri kabisa na chini pale akaandika Hyatt Regency. Hiyo ni hoteli ambayo Zari amepata kufikia siku ya leo. Na baada ya watu wengi kugundua kwamba Zari yupo Tanzania, wanajiuliza Zari amekuja Tanzania kufanyaje? Au Zari aliposikia kwamba Tanasha anajifungua siku ya leo, na yeye Zari ameamua kuja Tanzania siku hii, kwani of course Tanasha amejifungua alfajiri kabisa siku ya leo. Sasa watu wanahisi kwamba Zari alipata hizo taarifa na akaona sio kesi kuja mpaka Tanzania. Kitu ambacho kimemleta Zari watu wengi wanajiuliza ni nini, lakini watu wengi wanajiuliza pia kwa nini Zari anakuja peke yake Tanzania? Kwa nini asiwalete Tiffah pamoja na Nillan nchini Tanzania kwa lengo la kumsalimia Diamond Platnumz au kwa lengo la kusalimia familia ya Diamond Platnumz kiujumla? Of course watoto wa Diamond hawajaja Tanzania muda mrefu sana. Tiffah hajaja muda mrefu sana na Nillan zaidi ya miaka miwili na hisi mpaka sasa hivi Nillan au Tiffah hawajawahi kukanyaga Tanzania. Sasa watu wanamshauri Zari kwamba kuja Tanzania kwa issue za business si mpango. Ingekuwa vizuri zaidi kwamba next time anakuja basi anakuja na Tiffah, anakuja na Nillan kwa ajili tu ya kumsalimia Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi Familia yao ndo hivyo imezidi kuongezeka kwamba kuna Tanasha na kuna mtoto mwingine wa kiume. Hivyo basi next time Zari anakuja ingekuwa vizuri zaidi kwamba haje na watoto hao, sio Diamond Platnumz kila siku anaenda South kwa ajili tu ya kuonana na watoto hao. Na isitoshe Diamond hivi hivi unashangaa analala store kule South Africa, lakini si kweli kwamba Zari mwenyewe alisema kwamba Diamond alipoenda South alimpisha chumba akalala chumbani kwa Zari the Boss Lady, na Zari akaenda kulala na watoto. Lakini ingekuwa ni muhimu sana na ingekuwa ni vizuri zaidi kwamba watoto wale wa South Africa waje Tanzania wakutanike kama familia. Of course Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana watoto wanne hivi, ni watoto wengi sana. Hivyo basi wakikutanika watoto wote kama Dylan mtoto wa Hamisa, kuna huyu mtoto mpya wa Tanasha na kuna watoto wawili wa Zari the Boss Lady. Basi wakikutanika kwa pamoja itakuwa ni jambo la msingi zaidi, na sisi wataalamu wa udaku tunatamani sana tuone picha hiyo ambayo inaonyesha watoto wanne wote Diamond Platnumz kwa pamoja pale pap wamepiga picha kwa pamoja. Hivyo basi story ambayo inazidi kuumiza akili za watu wengi kwamba kwa nini Zari aje siku ambayo Tanasha na Zari, huenda kuna kitu cha ziada Zari ambacho amefuatia, kwamba je, kumpa haya au kumsalimia Tanasha ni mambo ambayo watu wengi tunajiuliza haswa kwamba Zari amekuja kufanyaje. Of course kama ingekuwa ni business trip, yani amekuja kibiashara, basi kwenye zile picha au caption mbalimbali tungeziona pale chini Zari ameandika kwamba nimekuja kwa ajili ya kitu fulani. Lakini hii issue Zari amekuja kimya kimya na hajaandika caption yoyote kama imemleta business au la. Na hata mapokezi ya Zari hayajawa kama last time. Last time Zari anakuja Tanzania alikuja na mapokezi makubwa sana na watu wengi walienda kumpokea kule, kwani ilikuwa ni issue ya business iliyomfanya Zari kuja huku. Hivyo basi this time hatuna uhakika zaidi kwamba Zari amekuja kufanyaje. Mimi ni Hansi David HD, moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nimshukuru kila mmoja ametoa time yake na kusikiliza habari hii, na kushukuru sana, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, na pale ambapo nimekukosea moja kwa moja utaenda hapo chini na kuandika aidha nijirekebishe wapi. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Nakupenda sana.